Elekea katika taarifa moja ambayo kwa kweli ni ya kusikitisha mno kwamba katika hospitali ya rufaa ya Nakuru kuna mama ambaye ana miaka 25 ameweza kupata majeraha mabaya mno katika hospitali hiyo. Ameweza kupata majeraha kwa sababu alikabiliwa na mume wake alipokuwa amefika nyumbani kuchelewa. Ni kisa cha kusikitisha na cha kuhuzunisha, lakini Maria anaweza kueleza zaidi. Maryann Nyambura, ni nini hasa pengine mama kama ameweza kupata nafasi ya kuzungumza naye, nini kilichomsibu mpaka kuweza kumfanya ako hospitalini kwa sasa?
Naam, Rashid, kama ulivyosema ni kwa kweli ambavyo familia wamesema kwamba aliweza kuchomwa kutumia petroli na kisha mumewe akawasha moto. Hii ni kwa madai kuwa aliweza kufika nyumbani kuchelewa mida ya saa 7 p.m. Kwa lugha ya Kimombo. Naam, lakini tuko hapa katika wadi ambayo Lucy Nyira ambaye ni wa miaka 25 ameweza yuko hapa hospitalini na pia tumeweza pia kuzungumza na familia, ila Lucy ameweza kuuliza kwamba mamake aweze kumshughulikia, aweze kumwosha majeraha hayo. Hii ni licha ya wale wauguzi hapa kusema kwamba yuko ama tumeweza tu kuzungumza na yule muuguzi mkuu katika hospitali hii ya rufaa ya Nakuru, Wendy Cherop, ambaye ameweza kutueleza kwamba Lucy aliweza kupata majeraha ifikiayo asilimia 25. Ameweza kuchomeka kwenye uso, akaweza kuchomeka kwenye miguu, mikono na pia mwili, juu ya mwili. Tu kidogo tutaweza tu kuzungumza na yule rafiki wa familia kwa jina George Kuria, ataweza kutueleza zaidi ni yepi ambayo yalijiri siku hiyo ya Ijumaa usiku. Na ukiungana nasi hapa kidogo, labda unaweza anza kutueleza punde tu mlipoambiwa taarifa kwamba Lucy Nyira ameweza kuchomeka, ni lipi ambalo mliweza kufanya?
Kitu ya kwanza tulianza kuzima moto na kisha baadaye tukampeleka katika kituo cha polisi, tukachukua OB, alafu tukampeleka hospitali hapa General Hospital.
Namna mlipoambiwa nini haswa kilitendeka ndipo yule mumeo akaweza kumchoma kwa kutumia petroli?
Chanzo ambacho kilitokea ni ya kwamba mzee alikuwa amempea pesa aende Nairobi kuchukua mzigo wa kuuza nguo, na kisha baadaye alipokuwa akirejea nyumbani akafika muda wa kitu saa 1 hivi jioni. Kisha baadaye alipofika nyumbani akafungiwa nyumba na akaambiwa hataingia katika ile nyumba. Kisha baadaye akaingia kwa nyumba kando ya jirani wake akakaa huko hadi saa 4. Kisha bwana wake akamkujia mpaka pale kwa ule rafiki yake neighbor. Alipomtoa huko alienda kwake kwa nyumba kumpiga, akampiga, akampiga, kisha akamwagia petroli, alafu akaasha moto akamchoma. Majirani waliokuwa karibu ndio waliona moto na mwangaza mwingi katika nyumba, wakaenda wakavunja nyumba kwa sababu alikuwa amefunga ndani, na wakaweza kuokoa huyo mama ambaye amelazwa hapo hospitalini.
Labda Lucy ana watoto watatu. Kufikia sasa watoto wako katika hali gani? Labda unaweza kuwa unajua kwamba kwa sababu wewe ni rafiki ya familia, labda unaweza kutueleza kwa sasa wako katika hali gani na ni watoto wa miaka mingapi hivi?
Okay, watoto ni watatu ambao wamechukuliwa na mama ama shosho ya hao watoto, anakaa nao Baruko na anazidi kuwashughulikia, angalau ya kwamba hana uwezo wa kuweza kukaa na hao watoto, ni kujifinyania tu, anajifinyia ili ya kwamba aone wanaendelea kuishi.
Na labda unaweza kutueleza kuhusu mumeo huyu Benson, yuko ama mnamjua vipi kama nyinyi kama marafiki wa familia?
Marafiki tunamjua tu kama rafiki mwema kwa sababu huwa anatengeneza motorbike pale kijijini na hatujasikia vurugu yoyote. Sijui nini ilitokea siku hiyo akawa kwamba angefanya kisa kama hicho. Hata sisi wenyewe hatujaelewa kitu yenye ambaye iliyotokea siku hiyo.
La mwisho kwako, labda kama unaweza kutueleza kufikia sasa umeweza kuongea na Lucy na amesema yuko katika hali gani, kwa sababu kwetu hatujaweza kuingia kwenye wadi.
Okay, Lucy yeye mwenyewe kwa saizi ana uchungu na ana maumivu, hawezi kuongea sana, ili ya kwamba anasema tu anasikia uchungu na angependa sana wakae na mama yake, na mama yake pia ako mbali na yeye kwa sababu mama yake anashughulikia watoto wake, kwa hivyo hawapatani sana. Kwa hivyo kuna mwanya ambao haujazibika vizuri ya kuangalia huyo msichana katika wodi ya hii ya Nakuru Hospital General.
Asante.
Naam, Rashid, kama ulivyosikia ni kauli yake ama rafiki wa familia huyo George Kuria akiweza kutueleza zaidi kuhusu familia hii. Tumeweza kuarifiwa kwamba Lucy Nyira mwenye umri wa miaka 25 ako na watoto watatu ambao kwa sasa wameweza kukaa na nyanya yao. Naam, ni taarifa tu ambayo tutaweza tu kukita kambi hapa kukujuza zaidi kuhusu yatakayojiri kufikia sasa. Yule OCPD wa Nakuru mjini kaskazini ama Nakuru mjini yule Elena Kabukuru akiweza kutueleza kwamba uchunguzi umeanza kunradhi, ili kubaini kiini cha tukio hili la kutendeka. Namna kwa kweli visa vya dhulma vimeweza kukithiri nchini kote. Naam, ni swali tu moja, je, lipi ambalo litakalofanywa ili kuhakikisha kwamba visa hivi havitokei kamwe? Naam, kwako Rashid.
Sana Maryann Nyambura kwa hilo swala ambalo umeweza kulijadili. Tuna imani kwamba itakuwa ndio mwisho wa visa kama hivi, hata kama una tofauti kati yako na mke wako, mume wako, lakini sio kwamba tuweze kufikia vitendo vya kinyama vya kuweza kumchoma mkeo kwa petroli kisa na maana hati ameweza kuja nyumbani kuchelewa. Kumbuka kwamba Wakenya wanajua wazi kwamba aliyekuwa gavana wa Nyeri Wahome Gakuru aliweza kupoteza maisha yake kupitia ajali barabarani. Lakini nini hasa kiliweza kuchangia ajali ile barabarani? Kumekuwa na